Ile ishu ya wanaume wanaolala na wadada wa kazi niliongelea, lakini nikaja kupata tena DM nyingine ambayo nafikiri nilishare ya mwanamke ambaye alikuwa anasema mume wake amelala na dada wa kazi na sasa hivi yani hampendi, ameacha kupika, ehe, anajipanga tu aondoke ya. Nafikiri hicho kitu nilikisema kwenye ile content yangu kwamba wale waliokuwa wanasema eti mwanaume akalala na dada wa kazi, mwanaume hana cha kupoteza, anayepoteza ni dada. Sasa naona shuhuda ndio hizo. Unaposema mwanaume hana cha kupoteza, tayari ameshavunja uaminifu kwa mke wake, kwa hiyo ile ndoa ni kama haipo. Umeona, huyu mama akasema anajipanga aondoke, kwa hiyo anaishi kwa huzuni, anaishi kwa masikitiko, hana amani, hana furaha. Hiyo sio hicho sio cha kupoteza kweli jamani, eh? Hicho sio kitu cha kupoteza. Kwa hiyo ndoa nyingi ziko hapo, nyingi sana, mahusiano mengi sana ndani ya ndoa yako hapo. Alafu kibaya zaidi, wanaume wenyewe hata hawajali. Niliona baadhi wanasemaje, mmoja akasema yani ile alivyosema kwamba mi nimeacha hata kumpikia, akasema ha umeacha kupika, kwani si hata tunahangaika? Basi sisi tunakuja tumeshiba. Yaani wanaume wenyewe ambao wanafanya hayo mambo hayo wala hata hawajali. Yaani wewe unaposema eti umesusa kupika, mwenzio wala hajali, baa zipo, restaurant zipo, anakula huko. Yaani kitu kikubwa ambacho nilikiona pale kwenye ile comment ya yule dada ni ile aliposema anajipanga aondoke, ingawaje sijajua anajipanga nini maana ndoa hakuna tena eh? Na mwanaume hata hawazi wala hana pressure tena. Akasema ili mradi tu bado tunalala kitanda kimoja, kwa hiyo yeye akitaka game tu anajua ataipata kwa sababu analala kitanda kimoja, lakini sijui kupikiwa, si anapita baa huko, anapita baa, anapita wapi? Ehe, na anakula na hivyo vyakula, yaani hicho alichokula kwa dada yako wa kazi atakula, anakula na huko nje, kwa sababu tayari kashaonyesha tabia ambayo sio ya uaminifu wa agano lenu la ndoa. Kwa hiyo kama ameweza kula dada ndani, huko nje anafanya nini? Kwa hiyo ukisema upo tu, upo unasubiri nini? Mimi sikuelewa unachokisubiri kusema ukweli, huwa sielewi. Naelewa kwamba wanawake huwa wanajifariji kwa uongo na unafiki sana kwamba yani bado hizo ndoa zina exist, lakini mtu akishavunja agano lile la ndoa takatifu la heshima, hakuna ndoa my friend. Unachokisubiri wewe unaendelea tu kuumia, kwa sababu ndo kama hivyo, naye hajali, anakuja ameshashiba, anakuja ameshalewa, ameshiba kila kitu, amekula chakula cha tumbo na amekula na cha huku. Kwa hiyo nacheka kama mazuri, lakini ndio ukweli. Ukweli mchungu ndio huo kwamba wanawake wanaobaki sijui wanasubiri nini, yani hiyo ndoa haipo tena. Kwa hiyo huyo akasema sijui anakuja ameshashiba. Mwingine akasema nini, oh, tatizo hawa wanawake zetu wanawaachia wadada, sijui wanapika wanatuandalia, ndio maana tunawala, ndio maana tunalala nao. Sasa kuna mtu aliuliza swali zuri sana kwenye comment ya ile post, akasema wewe umepikiwa na mama yako toka ukiwa mdogo mpaka umekua, ulilala naye eh? Na dada zako pia walikupikia, shangazi zako walikupikia, ulilala naye? Yaani ilikuwa ni swali la bilioni dollars, ni swali lenye thamani kubwa sana ambalo wanaume wanatakiwa kujibu, hawa ambao wanachukuaga kisingizio eti kwamba kwa kuwa dada amekuja kuperform majukumu ya ndani, basi yeye ndio anamuona kama mke, kwa sababu anampikia, anamfulia, anamwandalia chakula, basi yeye ndio anamuona kama mke, kwa anaamua kulala naye. Hilo ni swali la bilioni dollars. Mama yako alikuzaa akakulea toka ujitambui mpaka umekuwa kijana mtu mzima, anakupikia, anakufulia, anakutengea. Ulilala naye? Ulilala naye? Inabidi wanaume mjibu hilo swali. Dada zenu ambao wamekuwa wanawapikia eh? Mnalala nao? Hebu acheni kujificha kwenye upumbavu na uzinzi wenu. Wewe mzinzi ni mzinzi tu, mwasherati ni mwasherati tu. Hizo nyingine ni sababu za kuhalalisha uasherati wako na uzinzi wako na namna ambavyo unaonyesha wewe ni mbwa, ni mnyama usiokuwa na akili, usioweza kutumia utashi ambao Mungu amekupa kufanya vitu vya maana, kuheshimu agano lako la ndoa, Kujiheshimu wewe kama kiongozi wa familia ambayo umeamua kuianzisha. Utashi huo umeuondoa. Kama eti unapikiwa sijui ndio unasikia kwenda kulala naye. Kwa nini usisikie kwenda kunywa sumu? Kwa nini usikie tu hisia zako za ngono ngono, hisia zako za kiuasherati hizo ndio uziendekeze? Kwa nini usinywe sumu basi? Au ukasimame kwenye gorofa useme leo nimejisikia kusimama gorofani na kujitupa, au leo nimejisikia kunywa sumu. Mnajisikiaga tu kuendekeza starehe zenu na huo uasherati wenu ndio mnatafuta vijisababu sababu vya kipumbavu kwamba eti oh, dada kwa sababu ananipikia ananifulia. Huo ni ujinga wa level gani? Ndio unazidi kuonyesha jinsi ambavyo hamna akili, yaani mmezikataa akili ambazo Mungu amewapa na utashi ambao Mungu amekupa wewe kama kiongozi na jukumu kubwa la uongozi wa familia. Kama huyo dada anavyokuja kupika, wewe utajisikia kungonoka naye kwenda kufanya naye uasherati. Kwa nini wewe usijifunze kupika ili uwe unapika? Mwambie mke wako kwamba mke wangu, mimi ngoja nijifunze kufanya hii kazi, nitakuwa nafanya mimi. Kwa nini? Kwa sababu nalinda agano letu kwamba huyu tukileta wadada humu ndani naweza nikashawishika. Kwa nini hizo akili usizitumie hivyo ukaingia kupika? Kwani wewe una mikono, una akili? Mbona umejifunza kufanya vitu vingi tu ushindwe kupika? Huo ni uzinzi, yani huo ni uasherati. Yani semeni nyie ni waasherati, wazinzi wakubwa ambao mmeleta maangamizi kwenye familia zenu, mmeleta machungu kwenye familia zenu, mmewaumiza wake zenu. Semeni hivyo, sio mnasingizia oh, mke wangu anifulia, anipikii, sijui dada ndio ananifanyia ndio maana nalala naye. Hakuna kitu kama hicho. Mbona ukulala na mama yako mzazi aliyekuzaa akakupikia miaka yote? Kuna mtu aliyokupikia kama mama yako mzazi au dada zako? Mbona ukuwalala? Acheni upumbavu, jinga. Kwa hiyo jamani, wanawake ambao hayo majanga mnakutana nayo, yani msijifariji kwamba eti oh, labda sijui atabadilika sijui no, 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 no. Wala sijui unakaa hapo unasusa kupika, unasusa sijui kufanyaje. Haisaidii my dear, haisaidii chochote, unazidi kuji, yani hapo tayari ni sumu, yani ile unaendelea kuumia, unaendelea yani. Ndio maana wanawake wakiolewa wanafubaa, eh? Umejiweka kwenye mazungu, yani uko kwenye kikaango, unajikaanga mwenyewe kukaa kwenye mazingira kama hayo, kwa sababu nafsi yako imejikunja, moyo wako umejikunja, una maumivu makali, na vile anavyozidi kuonyesha wala hajali wala hanini, basi ndio yani ndio unazidi kuumia, ndio unazidi kuumia, ndio unazidi kuchanganyikiwa. Kwa hiyo yani maamuzi ni moja tu, magumu tu, kwa sababu tayari ameshachana moyo wako, unavuja damu. Utaendelea kuvuja damu milele eh? Utaendelea kuvuja damu milele. Moyo kama umeshapasuka, basi pita hapo upate maumivu ya muda, upone, uendelee na maisha. Utakutana na mtu mwingine ambaye anaweza kuheshimu agano lenu, anaweza kuheshimu ndoa yako, anaweza kuheshimu mahusiano yako. Lakini biashara ya kujifariji, unakaa hapo mtu unajua kabisa amelala na wanawake wengine, achilia mbali dada wa kazi, mtu tu ambaye analala na wanawake wengine amekudharau kiasi gani? Wewe kwake ni takataka. Yaani wewe ni takataka, yaani wewe kubali kataa, wewe ni takataka, huna thamani yoyote kwake. Sasa kama huna thamani unasubiri nini? Yaani unataka nini? Unasubiri kaburi eh? Unasubiri kaburi? So yeah, ndio hivyo. Sijui wenyewe mnachokisubiria, lakini mara nyingi mnakuwaga na faraja za kinafiki, uongo uongo, eh? Yaani si unajua sijui mila zetu, kusingizia vitu vya kipuuzi kabisa, mila zetu na tamaduni zetu, sijui kwamba yani ndio hivyo wanaume tu wanalalaga na wadada au wanakuaga tu malaya, kwamba anaweza mwanaume awagi na mwanamke mmoja. Yaani mnajifariji ujinga, upumbavu, ushenzi, yani Mungu anakushangaa kwamba wewe unalea dhambi. Unalea dhambi za nini? Unalea dhambi za nini? Anyway.